Lakini pia nianze kwa kuwapa pole tena kwa mara nyingine kwa kuondokewa na kiongozi wetu hayati Job Yustino Ndugai aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mbunge wenu jimboni kwa muda mrefu. Na kama nilivyosema wakati wa kumuaga kitaifa pale bungeni, tumempoteza kiongozi mzalendo, mwadilifu na aliyetumikia taifa na wakazi wa Kongwa kwa uadilifu mkubwa sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi. Amen. Nilipopita hapa mwezi Julai mwaka 2021, nilikutana na Wanakongwa mkiwa na mbunge wenu marehemu, na wakati ule kuna changamoto kadhaa ambazo nilielezwa na niliahidi kwamba nitaendelea kuleta fedha kwa ajili ya maendeleo ya jimbo hili la Kongwa. Tulifanya hivyo na matokeo yake sasa ni dhahiri na nyinyi ni mashuhuda. Lakini mmemsikia mgombea ubunge wa jimbo la Kongwa ameyataja machache sana, nami nitamsaidia kusema mengine. Katika sekta ya elimu, mbali na ujenzi wa shule za sekondari na msingi, tumekamilisha ujenzi wa chuo cha VETA kwa gharama shilingi bilioni 2 milioni 300 na kuwawezesha vijana wetu kupata ujuzi wa fani mbalimbali ili waweze kujiajiri na kuajiriwa. Aidha, pamoja na kuendelea na elimu bila malipo kama alivyosema, tumeongeza shule za sekondari na kwa sasa ni 45 na kuwawezesha wanafunzi wengi zaidi kupata nafasi. Vile vile tumeboresha pia huduma za afya na kwa kuongeza vituo vipya 14 na sasa tuna jumla ya vituo 73 kama alivyosema. Hii ni pamoja na kuongeza majengo 14 mapya ikiwemo jengo la huduma za dharura katika hospitali ya wilaya yenye thamani ya shilingi bilioni 4.5 pamoja na vifaa tiba vya kisasa. Halikadhalika, kituo cha afya cha Kibaigwa hapa sasa kina huduma mpaka za x-ray. Tumeleta mashine ya x-ray mpya na ya kisasa, huduma ambazo wananchi wa Kibaigwa walikuwa aidha wazifate Dodoma mjini General Hospital au waende Dodoma, sasa zinapatikana hapa Kibaigwa. Kama alivyosema mbunge, vijiji vyote vya Kongwa vina umeme. Tunaendelea na kazi ya kusambaza umeme kwenye vitongoji, kwenye taasisi na majumbani kwa watu. Lakini nilipopita hapa mwaka ule, mwaka juzi 21, niliahidi kuwa tutajenga eneo la maegesho ya malori na nafurahi kuona ujenzi huo unaendelea na tutahakikisha unakamilika. CCM oye!